Asalamu alaykum ndugu zangu. Kama mnavyoona mimi ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Chang'ombe, ni diwani wa Chadema. Adha hii ya wananchi wangu mnaiona. Wananchi wangu wanapopata adha, kama mnavyomwona dada anahamisha vyombo vyake anapeleka sehemu husika kwa majirani. Sasa adha kama hii serikali tunawaomba sana mtusaidie. Na mimi nasema nikiingia katika madaraka haya nikiwa kama mheshimiwa diwani wa kata hii, basi watu hawa ndio watu wa kuwapambania wa kwanza. Kulikoni watu wengine wamejifungia kwenye mageti sasa hizi, sisi tunapata adha kama hii ndugu zangu. Mheshimiwa Rais, ulione hili jambo, tuje kuwatetea hawa watu wanaumia. Haya ni matatizo, tuko peku peku kama unavyoniona. Haya ni matatizo, tunaumia. Kwa hiyo hawa watu hawa wanatakiwa wachukuliwe hatua kubwa kweli kweli, wasaidiwe. Mimi ni hayo tu machache ndugu zangu, na naomba hili swala lifike, mlione, muone adha hii. Naomba ndugu zangu wananchi wa Chang'ombe, nawaomba sana mvumilie adha hii. Tena tunawaomba radhi, ni miundombinu hii itakuja kufanyiwa kazi. Tuombe dua Mwenyezi Mungu atupeleke, atutangulize katika uchaguzi wetu huu huru, na uchaguzi ulio wa haki, na uchaguzi huu usiwe na kitu chochote kibaya kitatokea. Mimi naomba sana, na jina langu Selemani Hamisi Kwangaya, jina maarufu ni Mani, ni diwani ninayegombea kiti cha udiwani katika kata ya Chang'ombe kwa tiketi ya Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, siku ya tarehe 28 mkanipigie kura ili niwe diwani wa kata hii, na vile vile niwatetee wananchi hawa, kwa sababu mimi ni mzao wa eneo hili, najua adha ya hapa. Sasa nawaomba ndugu zangu tusifanye makosa. Ni hayo tu machache, asanteni sana.
Basi. Rudi kwenye maji.
Ndio.
Wewe uondoke malaya, unabaki hapa hapa.
Maji hapa kweli yako kidogo.
Chukua kwenye pembeni yako pale kwa zao la kuchukua.
Wapi?
Huko la kuchotea kwenye maji ya sengine. Chukua maji yake kabisa.
Ingo. Mheshimiwa mwandishi, kama unavyoona kule mifereji inatema maji kule inarudisha huku. Maji yanatoka juu kule yanarudisha huku. Sasa hii ni adha, na lazima tuseme kweli, kwa sababu tukisema kweli ili muyaone na ukweli wetu tunausema, tuko sawa sawa au tunakosea. Ile ni mitaro mikubwa ile kule, mheshimiwa, angalia, ni mitaro mikubwa ndugu mwandishi, ni mitaro mikubwa ambayo mitaro ile imezuiwa na godauni zile nilizokuonyesha mara ya kwanza. Yanatoa maji kule yanapeleka huku, yanakuja maji haya kwa wananchi, wananchi wale wanapata shida. Kule ni bondeni, kule ni juu, kama unavyoona kule ni juu. Wananchi wale maji yakitoka kule yanapita huku moja kwa moja yanakwenda kwenye mitaro ile. Kwa hiyo kama unavyoona kule ni adha kubwa, adha ni kubwa.
Bana kwangu kidogo. Kwa tope lingi pale. Bana kwangu, bana kwangu.
Yaani unaona hivi haya mazingira, mheshimiwa mwandishi wa habari, kama unavyoona hii nyumba bado inchi 3 tu maji yaingie tena ndani. Sasa kwa hali hii wananchi wanateseka sana, kama mnavyoona ndugu zangu, watu hawa kama mnavyoona kule wanapoumia na maji haya, na hawa ni wakazi wa eneo husika na ni wakazi wa kata hii ya Chang'ombe. Sasa ndugu zetu, tunaomba mtusaidie sana katika swala hili. Tusiangalie itikadi ya vyama vyetu, tusiangalie hii ni Chadema, tusiangalie hii ni CCM.
Wote tunaumia kwenye adha hii. Kwa hiyo kama wote tunaumia kwenye adha hii, basi takiwa tushughulikie swala hili kwa haraka. Miundombinu ya maeneo haya ni mibovu. Sasa miundombinu magodauni hayo mnaoyaona nyuma ya mchukua mwandishi wa kamera ataenda atayachukua, yamezuia maji haya kwenda eneo husika. Maji haya yanakwama, magodauni yamezuia, maji haya yanapiga kule, yanarudi huku kwa wananchi. Sasa tunataka tushughulikie swala la maji haya yaondoke. Maji haya ni kero kwa wananchi wangu, ndugu zangu.
Mchukua.
Kama unavyoona nyumba hii inatakiwa sentimita chache maji kuingia ndani, na maji yakiingia ndani watu wa nyumba hii wataathirika. Mwandishi, kama unavyoona bado sentimita chache na mvua inaendelea kunyesha. Sasa hii ni hatari. Kuna watoto wadogo kama hawa, ni matatizo, ni maradhi. Kwa kusema kweli, Mheshimiwa mwandishi, kama unavyoona kule mifereji inasema maji kule inarudisha huku, maji yanatoka juu kule yanarudisha huku. Sasa hii ni adha, na lazima tuseme kweli, kwa sababu ukisema kweli ili muyaone na ukweli wetu tunausema, tuko sawa sawa au tunakosea. Ile ni mitaro mikubwa ile kule, mheshimiwa, angalia, ni mitaro mikubwa, ndugu mwandishi, ni mitaro mikubwa ambayo mitaro ile imezuiwa na godauni zile nilizokuonyesha mara ya kwanza. Yanatoa maji kule yanapeleka huku, yanakuja maji haya kwa wananchi, wananchi wale wanapata shida. Kule ni bondeni, kule ni juu, kama unavyoona kule ni juu. Wananchi wale maji yakitoka kule yanapita huku moja kwa moja yanakwenda kwenye mitaro ile. Kwa hiyo kama unavyoona kule ni adha kubwa, adha ni kubwa.